Tuna wakala kila kona uko mtaani.
Nimevutiwa sana na Azania Benki, lakini tumeona hii ina urahisi kama asilimia ni 2 au 1 kwa mwanamama ambaye ni kiwango cha chini kama mimi, naweza ikaniwezesha. Na nawashauri wakina mama wote walioko mbali huko ambao wanaogopa mikopo kama hii, tunasema ya kukausha damu, warudi Azania Benki.
Azania Benki ni benki ambayo ina faida kwa sababu unaweza kufungua akaunti bure kama ni mama na kuna riba 1%. Kwa hiyo nimepata uelewa fulani na nimejifunza mengi kutokana na benki ya Azania. Na washauri wa kina mama wenzangu tujiunge, tupate 1% ya mikopo, tufanye biashara, tuinuke zaidi.
Keza. Kufuga, nataka kubadilisha ufugaji wa uwekezaji. Kwa hapa tumekuja nao, tuko kwenye majadiliano kwa sababu ufugaji unahitaji kubadilika kutoka kwenye ufugaji wa mazoea kwenda kwenye uwekezaji, kwa sababu kwenye mfugo kuna vitu vingi. Kwa hiyo panahitaji nguvu kubwa, lakini pia na benki marafiki tunaofanya nao kazi. Nia ni kuendeleza kilimo cha ufugaji wa kisasa zaidi kwenye hili shamba la Serengeti.
Mimi ni muuza maziwa katika kijiji cha Nyichoka. Tulivyojiunga nao, tunaona sasa hivi wajasiriamali tuko vizuri sana, maana Azania Benki imetuwezesha vizuri sana. Wamama sasa hivi hatuteseki, hatuhangaiki kama tulivyokuwa tunahangaika, maana sasa hivi tuna hela yetu nzuri ambayo inatuinua. Wamama sasa hivi tuko vizuri sana. Tunawakaribisha wamama wenzetu pia waendelee kuingia Azania Benki, watapata mkopo wenye bei nafuu, na tukifika pale wala hatusumbuliwi. Na tumechukua hiyo hela kwa kuunda vikundi, maana tunachukua kivikundi.
Kilichonisukuma mimi kuchukua mkopo huu ni changamoto ambazo ni hali ya fedha, ambapo sisi tumechukua na kujiorganize kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maisha, ambapo ni kutunza familia pia na maisha mengine kama wazazi na pia familia yangu.
Unafuu uko chini sana kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ni 5,500, lakini ile inakuwaga 8,000 au 7,000. Kwa hiyo unafuu uko chini sana. Na washauri vijana wenzangu wajisajili kwa Azania.
Nashukuru sana kwa fursa hii kuletewa huu mradi wa pikipiki, na napenda sana, nilikuwa nikipenda sana, na hii pikipiki nitaitumia kwa matumizi yangu mimi binafsi pamoja na familia yangu. Kwenye pikipiki za nyuma huko marejesho yake yalikuwa yapo juu sana.
Kwenye internet au app ya kiganjani. Tuna wakala.
Mpango huu wa kugawa pikipiki kwa bodaboda au watu wajikwamue upo chini ya mpango wetu wa benki unaitwa Jikwamue, ambao tunaweza kuwakopesha wajasiriamali wale wadogo wadogo ambao hawapo kwenye mfumo rasmi, ili waweze kuingia kwenye mfumo rasmi na waweze kukuza mitaji yao na baadaye waweze kukopa wenyewe. Kwa hiyo kama sera ya nchi inavyosema, inabidi tuwawezeshe vijana, tuwawezeshe wanamama, tuwawezeshe watu ambao wana uhitaji kujikwamua kiuchumi na kufikia kwenye hatua fulani. Kwa mpango huu wa benki tumefikia malengo yetu kwa asilimia zaidi ya 90.
Sisi kama Azania Benki tunatoa mikopo mbalimbali ikiwemo mikopo ya wafugaji kwa riba nafuu kabisa ya 9% kwa ajili ya kuwawezesha wafugaji ambao wako katika ufugaji. Tunatamani kwamba wale wafugaji watoke katika ule ufugaji wa holela au ufugaji ambao sio wenye tija. Tunataka waanze kufuga ile kisasa, kwamba unakuwa na mifugo michache lakini ambayo inaweza ikazalisha au ikaleta faida kubwa.
Benki ya Azania ni benki ya kizalendo, ni benki inayomilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo NSSF, PSSF, NHIF, WCF. Kwa kuangalia ni benki inayomilikiwa na Watanzania 100%. Benki ya Azania imeendelea kuwa na wanawake bega kwa bega, Ikitoa mitaji kwa njia ya mikopo ya riba nafuu kwa watu binafsi na vikundi. Benki ya Azania tayari inao wanufaika ambao ni wanawake kupitia bidhaa zake za mikopo ya wanawake, mikopo ya Jikwamue ambayo imewasaidia kukuza biashara zao na kuboresha maisha yao.
Uko mtaani.